Ambapo Simba ilipo. Kwa hiyo sisi kushindana na hawa hatuhitaji, kwa sababu sisi renki yetu iko juu brother. Sisi ni wa 14 kwenye bara la Afrika. Sisi ni wa 10 katika mashindano ya CAF mwaka huu tutakaoanza katika timu 64 katika bara la Afrika.
Na mbele yako ni moja ya shabiki wa Simba Sports Club, wana Msimbazi. Tutakwenda kupiga naye story kuhusiana na masuala mazima ya Simba na si vinginevyo, masuala ya usajili na masuala mengine ambayo yanahusiana na klabu ya Simba. Kiongozi, heshima yako.
Asante bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko sawa sawa.
Bwana, kwa Watanzania ambao wanakutazama na hawakufahamu, unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Ali Mikoi, almaarufu naitwa Kisugu, au ukipenda ukiniita mzee wa Zandani utakuwa hujakosea. Yeah.
Mzee wa Zandani.
Yes.
Una mpya gani ambayo ya Zandani kabisa watu hawaifahamu?
Mpya zipo kwa sababu unaona wakati huu watu wako katika kipindi ambacho cha usajili, wengine wako katika pre-season, wengine wako Misri, wengine wako Kigamboni. Mpya lazima ziwepo, haziwezi kukosa katika haya mambo ya.
Umezungumzia swala la usajili na pamoja swala la pre-season. Tunafahamu kwamba klabu ya Simba ipo Misri na klabu ya Yanga ipo ndani ya nchi. Unahisi tofauti ni nini au kwamba kwa nini hawa wameshindwa kwenda nje?
Kwanza mimi niwapongeze klabu yetu, napongeze viongozi wetu kwa namna ambavyo walivyoandaa timu, na inaonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba wana mipango kuiona kwamba Simba inakwenda kwenye standard kubwa sana katika soka barani Afrika, kwa sababu ukiangalia vilabu vyote vikubwa sasa hivi duniani vimetoka kwenye nchi moja kwenda nchi nyingine, nia na mazumuni kuweka kwenda pre-season, kuenda kuweka wachezaji psychology vizuri, kwenda kutengeneza misingi sawa sawa, ili kuja kurudi tuanze kwenye ligi na kwenda kufanya mazuri, mazuri zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu lengo la Simba, nia na Simba kuiona kwamba mwaka huu tunakwenda nusu fainali ama kama fainali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tumecheza klabu bingwa, tumecheza shirikisho, tumefika robo mara tatu. Mimi nafikiri katika mioyo ya wana Simba, viongozi wa Simba pamoja na wanachama na mashabiki wanategemea na wanatarajia kuiona Simba inafanya mambo makubwa sana, na ndio maana timu yetu chini ya kiongozi shupavu Alhaji Salum Abdallah Teagen pamoja na bodi yake nzima ya wajumbe wa bodi wameamua kwa pamoja kupeleka timu yetu nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mipango iliyopo, nia iliyopo kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kana kwamba kupita yale mazuri ambayo tulofanya mwaka jana. Na hawa wenzetu naweza kusema maneno mengi yamezungumzwa, vitu vingi wanasema, tufike mahala lazima tukubali mpira uingie katika ukweli. Story na siasa kwenye football viachwe. Mimi nasikia baadhi ya wasemaji wa Dar es Salaam Young Africans wanasema wamesajili vizuri, wakiambiwa hata kesho kucheza watacheza au wataki pre-season, kwa sababu wanasema Victor ni kambi nzuri ambayo ilikamilika, jambo ambalo wanadanganya, wanaongopa katika mpira. Lakini kikubwa leo tunatakiwa tujiulize, ukifuata falsafa ya football katika dunia, hakuna klabu iliyoweza kuwekeza vizuri katika miundombinu. Utaizungumzia labda Chelsea, utaizungumzia Barcelona, utakuja kuizungumzia Manchester City. Hawa wote wametoka katika maeneo yao, eneo moja kwenda eneo lingine. Leo anakuja mtu mmoja tu, sijui ametoka Msanga Ngungele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza, sijui kwa Dibibi, anakuja kutaka kuwadanganya watu, kuambia pre-season haina maana, tumsajili vizuri. Brother wako serious kwenye mpira. Tuko serious Simba, tuko Misri, vijana wanaendelea vizuri chini ya mwalimu mpya, na imani kwamba wana Simba tunatarajia makubwa kutoka kwa timu yetu.
Ukiwasikiliza wao Yanga wanasema mabingwa wote Afrika na duniani hawajasafiri kuweka pre-season nje ya nchi, kwa maana ya Wydad Casablanca wako kwao, Al Ahly wako kwao, Al Hilal Sudan wako kwao, wao Yanga Afrika wako kwao, Real Madrid wako kwao, Man City wako kwao. Kwa hiyo wao wanaona kama Simba ni anajitafuta tafuta, lakini mabingwa karibia wa nchi kubwa zote duniani wameweka kambi kwao. Hili unaweza ukalisemaje?
Kwanza sisi mwaka huu tuna hadhi kubwa katika Afrika kuliko hao mabingwa. Kwa sababu unapozungumzia hao mabingwa uliowataja katika Afrika, mfano labda Wydad ukimzungumzia huyo Yanga bingwa katika nchi yetu, lakini ndo kwenye taratibu wa CAF anaanza preliminary. Kwa hiyo sisi ndo tunajua zaidi kuliko wao. Yawezekana sisi tukawa wenyeji zaidi katika mashindano kuliko hao mabingwa. Maana yake nini? Maana yake kwenye nchi ya Afrika kuna nchi 54. Maana yake kuna mabingwa 54 katika bara zima Afrika. Katika mabingwa 54 kwa mujibu wa taratibu za sheria za CAF, wanaoanza hatua za awali tuko 10 tu brother. Katika hao 10 Simba wamo. Na ukiwatafuta mabingwa katika hao 10 wapate hata 4. Maana yake inawezekana kwa wao mabingwa wamebaki nyumbani, lakini principle ya mashindano hawajui. Na hadhi na ukubwa wa mashindano pengine hawajui. Na ndio maana sisi sio mabingwa, lakini jiulize kwa nini tumepewa hadhi ya kuanza hatua za awali, hatukuanza hatua za preliminary? Kwa sababu tunajua namna ambavyo mashindano ukubwa wake na tunajua namna ambapo Simba ilipo. Kwa hiyo sisi kushindana na hawa hatuhitaji, kwa sababu sisi renki yetu iko juu brother. Sisi ni wa 14 kwenye bara la Afrika. Sisi ni wa 10 katika mashindano ya CAF mwaka huu tutakaoanza katika timu 64 katika bara la Afrika.
Manara adhabu yake aliyopewa ya kifungo cha miaka 2 na faini ya milioni 20 imezua sana mjadala mitandaoni. Kuna watu wanaona kama kaonewa, kuna wengine wanasema kama Manara ni kosa na hakuna ushahidi wa sauti, basi Karia alistahili pia kufungiwa. Wewe maoni yako juu ya hukumu hii ya Haji na kujitetea kwake kote nini?
Kwanza mimi nimepongeza kamati ya maadili. Imefanya kazi nzuri, imetutendea haki wa Tanzania kwa kuona kanuni za mpira zinasimamiwa na zinafuatwa. Kwa sababu kanuni hazijawekwa kwa sababu ya mtu fulani yukoje au mtu fulani members au mtu fulani anajulikana sana. Kanuni zimewekwa kwa yule ambaye yoyote atakayevunja kanuni kuhakikisha kwamba kanuni inachukua nafasi yake. Ndio. Watu wengi wanalalamika baadhi yao, lakini hawa watu ambao wanalalamika sio familia ya mpira. Waliokuwa katika familia ya mpira hawezi kulalamika kwa sababu wanajua hukumu ya Manara imekwenda kwenye kanuni. Sio, unaelewa vizuri? Kwa nini imekwenda kwenye kanuni? Leo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukija katika swala la football, Manara sio mtu wa kwanza kufungiwa. Lakini brother, nataka nikupe story moja fupi ambao waandishi wengi hamtaki kuizungumza. Manara alivyokuwa Simba alifungiwa chini ya Rais Jamal Malinzi miaka 7, yuko Simba Sports. Kwa bahati nzuri aliyotokea kutokea, Manara akafunguliwa. Manara yuko Simba Sports, akaja kuhukumiwa tena, alikuwa Manara, Bumburi na marehemu Hans Poppe, akalipwa faini. Leo Manara yuko Yanga anahukumiwa. Watu wanasimama wanasema kaonewa. Waje? Wako serious? Manara nani? Nachoweza kusema kuipongeza kamati kwa sababu kanuni zimewekwa, kila mmoja anayevunja kanuni. Lakini kuna hoja hapa inakuja nasema, watu wanasema kwamba Karia naye alionyesha vidole. Kabla sijakwenda kwenye majibu moja kwa moja, lakini nyinyi naona vijana wote hapa sisi tumezaliwa, ukifatana na baba yako na mama yako akijikwaa zamani, mkubwa anakwambia safari hii nzuri. Akijikwaa mtoto unapigwa kofi kwa sababu kuwa makini, kwa nini kuangalia chini? Maana yake nini? Katika lugha nyepesi unaweza kusema mkubwa hakosei. Unajua? Lakini yote kwa yote haya, yale maneno aliyozungumza Manara, watu wenye akili timamu lazima wachekeche. Alisema kwamba Mheshimiwa Karia eti ametamka kwamba watu wa Yanga sijui wana nini. Mimi siwezi kutamka katika vyombo vya habari. Haingii akilini. Pale wakati wanazungumza VIP kuna mawaziri, pale wanapozungumza kuna mkuu wa mkoa. Hivi Karia huyu ana uwezo mdogo wa kiasi gani atamka yale maneno? Hizi ni propaganda. Hizi ni propaganda.
Lakini ni kweli Karia anaweza kuwa ni mnazi wa klabu ya Simba?
Kwanza huwezi kupata kiongozi wa mpira bila kupenda mpira duniani kote brother. Huwezi kupata kiongozi wa mpira bila kupenda mpira. Kinachotakiwa anapokwenda kwenye kanuni na taratibu za sheria, anasimamiaje? Na ndio maana huyu Karia wanayosema Simba alimhukumu mwana Simba mwenzake kipindi hicho Manara akiwa Simba. Maana yake inaonyesha hii kamati haikuletwa kwa sababu ya fulani, imeletwa kwa ajili ya kusimamia maadili ya viongozi, maadili ya watu wa mpira. Walipokosea kanuni ichukue mkondo wake.
Pia Manara alijitetea kusema kwamba alikwenda kwa Rais Karia kwa ajili ya kuomba radhi na walishakubaliana kwamba wamesameana, ila baadaye tena akaona kwamba adhabu anapewa. Sasa alishangaa inakuwaje wakati alishaomba samahani na picha walipiga, kuna picha ambayo ilikuwa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Karia pamoja na Manara. Sasa kwa mtazamo wako kwamba unahisi kwamba kulikuwa kuna nini baada ya wao kuombana samahani pembeni kwa kukubaliana, baadaye tena ikaja kutangazwa mbele za watu kwamba Manara amehukumiwa vile?
Kwanza mimi naamini Manara kumkosea Karia, Manara amekosea taasisi. Unajua unapozungumzia Karia ni rais wa TFF, maana yake kwamba anaongoza nini? Taasisi. Yale mazungumzo yaliyokuja, makosa aliyofanyiwa, amefanyiwa kiongozi wa taasisi. Kwa hiyo unaweza kuomba radhi nyumbani kwake kama binadamu, kwa imani yake anaweza kusamehe, lakini usameheaji wake haiwezi kupelekea kanuni zilizotungwa kufanyaje? Kufutwa. Hivi leo tuzungumze ukweli, kila mmoja akikosea kwenda kumtaka radhi na kumsamehe, tuna sababu tunaweza tukapata wafungwa wa kimpira kwenye nchi. Kila mmoja aende kusamehe, basi tumfunze Mbwana Makaka naye akaombe msamaha, si ndio? Kafungiwa, tumfukuze yule meneja wa Mbeya Kwanza amefungiwa, tumwambie akamwombe msamaha. Brother, mpira uendeshwe kwa msamaha, mpira unamuendesha kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizopo.
Tunaelekea msimu wa 2022 2023, msimu ujao, Yanga bila Manara unahisi unaiona wapi Yanga?
Ninachoamini Yanga imezaliwa 1935. Katika kumbukumbu yangu nikiweka vizuri, Manara amezaliwa 77. Difference zaidi ya miaka 27 mpaka 30 ipo. Yanga Manara wa kawaida sana kwa Dar es Salaam Africans. Yanga ipo na itaendelea kuwepo, mpira upo na utaendelea kufanyaje? Kuchezwa.
Ukiangalia kwa ukaribu usajili wa Yanga, wao wamejipanga sana, wameongezea tu kwenye mapungufu waliokuwa nayo msimu uliopita. Simba wanaonekana kuongeza zaidi ya wachezaji 7 kikosi.
Na wote wanaonekana wana uwezo wa kuingia first 11. Msimu ujao nafikiri Simba kwa muda wa maandalizi huu unatosha fanya wakachukua ubingwa na kwenda kuipa changamoto Yanga ambao ni mabingwa watetezi.
Dhamira, nia, mipango ya Simba kuona anarudisha mataji yake. Tunakwenda tarehe 13 kwa Mkapa, dhamira ya kwanza kwenda kuchukua ngao ya hisani. Sababu tumejipanga, tunajiamini, tuko vizuri, fanywa usajili wa kimkakati ili kuhakikisha kwamba mataji yetu yaliyopotea yanarudi na tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa katika bara la Afrika, kwa sababu tunajua dhamana tuliokuwa nayo ndani ya Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu Samia Suluhu. Sisi ndio dhamana wakubwa. Sisi ndio tunapelekea Tanzania kuonekana kwamba kuna ligi bora. Sisi Tanzania ndio tumetoa goli bora katika bara la Afrika, zaidi ya magoli 300,000 na something. Goli bora limetoka Tanzania, limetoka Simba Sports Club. Kwa hiyo brothers na wasiwasi, tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa na tukutane tarehe 13 kwa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kufanya mambo yetu, tunakwenda kurudisha mataji yaliyopotea. Lakini umezungumzia Yanga katika usajili, kwanza niwapongeze. Niwapongeze sana Yanga kwa sababu wanaonekana dhahiri shairi wanataka kuja kuleta ushindani wa kweli katika mpira. Tuliwaambia hapo nyuma, Yanga mnakwenda katika bla bla, acheni na siasa, njooni kwenye football. Wametusikia. Wafanya usajili mzuri, usajili ambao Simba tunajua ligi ya mwaka huu itakuwa na ushindani zaidi, sio Yanga tu, Azam. Leo nilikuwa naangalia usajili wa Coastal Union, najua tunakwenda katika ligi iliyokuwa ngumu sana. Lakini siku zote wanasema mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Simba tutabaki kuwa wakubwa, sio Tanzania wala si Afrika Mashariki na Kati, bali katika bara la Afrika.
Swali la mwisho kuelekea tarehe 13, kikosi chako ni kipi ambacho unahisi kwamba kinaenda kuinyoa nywele pasi na kupaka maji klabu ya Yanga?
Mimi nafikiri hiyo ni kazi ya mwalimu. Ni mapema mno kujibu hilo swali. Ni kazi ya mwalimu kwa sababu Simba imesheheni kila eneo. Tumesajili kwa sababu ya kuona kwamba tunapeleka upinzani mkubwa katika mashindano makubwa katika bara la Afrika. Nikisema nataja golini ataanza Aishi Manula, nitakuwa nadanganya. Kwa sababu principles za kikosi ni kazi ya mwalimu. Nafikiri tuvute subira, vijana wako Misri, tutakutana kwa Mkapa, mtajua first 11 kwa mara ya kwanza inakwenda kumnyoa Yanga. Lakini kabla hiyo tukutane tarehe 8 siku ya Simba Day. Sisi ndo anzilisha Simba Day, sisi ndo wasisi katika bara la Afrika. Njooni muone mambo mazuri, njooni muone namna ambavyo tunavyokwenda kufanya maandalizi makubwa, wengine wanakuja wanaiga. Lakini yote kwa yote tukutane kwa Mkapa Simba Day, tukutane tarehe 13 kwa mara ya kwanza Simba anakwenda kurudisha mataji yake. Kazi ya first 11 nani anaanza? Tumwachie mwalimu mpya pamoja na benchi lake la ufundi.
Basi tunashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana bwana.